Check, check. Yo, yo, welcome to Beyond the Class. Naji interview. Very, very weird situation, but it is what it is. So, ini earphones bwana. Respect. So, ini a brief roundup ya our first season ya Beyond the Class. Yes, so first of all, thank you so much. My name is Gidi, but hey, my name is Gidi, but huku wananiita It's Gidi Creations. So Beyond the Class director, photographer, cinematographer, interviewer, kila kitu. For the first maybe episodes kadhaa nilikuanga kila kitu. Yeah, so idea ya kucreate Beyond the Class ilitoka wapi? Very nice question. Kuna time nilikuwa tu nimechill, actually last semester, na nikafikiria vile huku shule maybe apart from kujuana tu kama students, like inakuanga tu unakuja class, kushamalizana na class mumeenda home, hamjuanangi beyond class. So idea ilianzia hapo nilikuwa, and then initially ilikuwa kuinterview wase wanafanya like some very important in quotes, important things huku shule. So maybe filmmakers, photographers, nini ingine, mse maybe ameanzisha kabiz huko nje. Actually kuna episode ya kwanza, okay, you know, sijui kama niite ni episode ya kwanza ama ni nini juu sijai, okay, tulipost but kwa platform ingine na jina ingine. So kuna huyu boys wetu mzito mkubwa sana, okay, si mkubwa ati kimwili, but jamaa fulani alikuwa anafanya like some good stuff huko Zetech, anaitwa Mzee Nizo, presenter Nizo. So kuna film alikuwa amejituma manze kuipiga, inajiita Riam. Kama hujaiona bwana, kimbia hapo Trail 24, Trail 24. Utaona hapo hivyo Riam. So yeah, actually ndio ilikuwa the first episode, but niliweka using another name, like haikuwa haijaiko kwa hii ya Beyond the Class, but kuna ile tulipiga na crew ya Riam. So editor kina Dante, kina Brayo, kina Shazi, Santa, nani mwingine na Nizo hapo ndani. So ilikuwa hiyo crew ya Riam. So hapo ndio idea ilikujanga. So basically actually ilikuwa after hiyo kina Riam. By that time kuna jamaa anaitwa Juma. Mzee Juma alikuwa anapiga mapicha mbaya sana. So pia alikuwa in the list pale. And then few days later tulifanya dem fulani hapo Wanji Cooks. By the way, yake mashida zile zilikuwa, tutaambia huko mbele, but tulifanya Wanji Cooks, but haikuwezekana kuipost juu manze clip video ilipotea bana. Tulishoot around saa 8 hapo. So mimi nilikuwa na, kuna shughuli nyingine nilikuwa nafanya, so nikachia ule jamaa alikuwa na record, mwambie ni aje, enda copy hizi vitu nitakuja kuedit. We! Kumbe hiyo time kamera zilikuwa busy. So ameenda hata sijui alicopy ama nini man. So zile nakam kuedit napata kale ka clip naona kalikuwa ka clip ka wrong take. Tulipiga ka take kidogo and then hey, cut cut hapo kuna mahali tumekosea. So hiyo ndio clip nilipata. Ile ingine yote almost 30 minutes hamna. So hivyo ndio hiyo episode iliendanga hivyo. So anyway, but the idea ilikuwa kuinterview wase wanafanya some big things huku shule. Yeah, hiyo ndio idea. The name pia ilitoka Beyond the Class. Ilikuwa initially ilikuwa toka tuite Know Your Zetech Family. Yeah, so hapo tuna include students, lecturers, staffs na wazito kule juu.
Hopefully tutawapata pia. Yeah. So hapo ndio idea ilitoka. So far tumepiga episodes ngapi? Nimerecord 13, zile nisha post ni ngapi? Ni around 7 hapo. So 13 episode hiyo si ni season moja. Actually ndio maana tunapiga hii kitu. So tuna recap hiyo season 1 ilikuwaje. So episode 13 already recorded, scheduled. So zile zisha go live ni episodes 7. 7. Yeah, so episode 7 on. Nakumbuka as I said, nikianza mimi ndio nilikuwa nafanya kila kitu, one man army. So wewe ndio unaongea na guest, mwambie aje kuna kasho unafanya, unamuelezea, so unajisikia kuingia, akikubali mna book date. So basically most of the time nilikuwa na shoot on Tuesdays saa 8. So namwambia hii date tunakuja na chukua equipments, mimi ndio naenda napiga setup, una test audio, especially audio manze, challenge kubwa audio ina most of the vitu nimefanya huko nyuma audio ilikuwa inanigonga sana. So una sort audio iko sawa, video quality iko A1, iko spot on kabisa. And then nini ingine, guest ako sawa, kamaji pale, you know so vitu zote. So hiyo ndio ilikuwa challenge ya kwanza, like wewe ndio unafanya kila kitu. Kuna episode fulani bro, I hope ndapata hizo clips. Tumerecord kitu ya 1 hour plus. So kumaliza kwenda kuangalia sasa ndio najipanga kuedit. Kapata my friend, video tumerecord in slow mo. Yeah, frame rate ilikuwa juu. So ilikuwa slow motion. Imagine video 1 hour plus in slow motion mode. Hey. So niliangalia uzuri, I guess one of the tricks nimelearn kwa hii kitu ni basically make sure una record audio separate. Usishikanishe ati you know, umedunga direct kwa kamera. Record audio separately or kuwa na backup. Kama una record direct kwa kamera, kuwa na backup ya audio juu vitu hufanyika bwana. So imagine hiyo kama tungekuwa tumerecord audio na video at the same time, ama zina record pamoja, hiyo ingekuwa noma. So ilibidi pale editing, man, editing lazima pia ukuwe mnoma. So ni ku speed up na ku make sure ina match na audio. Ni episode fulani hapo ya Joy. Hey, hiyo ilikuwa noma. Ingine interesting episode tumerecord. Tukianza record ya nani? Record ya actually day one record ya Prezo the former president na Castro at the same time. So tumeenda pale kwa Zusa offices pale hivyo, nimeset equipments hizo vitu zote, and then lapel ikafanya ile kitu. So yani, and then hiyo time ilikuwa guest period ya cuts. So manze pale uodako manze harakisha bana, cut iko karibu kuanza. So ni kung'ang'ana na lapel, so kung'ang'ana kuzi set up. Zuri, as I said, kuwa na backup. So nilikuwa na ka backup ka mic ka lapel kangu, so hiyo ndio tulishoot nayo, tukasonga nayo. Challenge nyingine, yeah, apart from hiyo kuna ile bado tulishoot ya Nizo J, the current president, nani mwingine zika tulishoot the same day na ya Vemila. So kushoot nini tatu, wase watatu at the same time, and then tuona shoot backyard fulani hapa shule. So mi nilikuwa nimesimama for almost 4 to 5 hours bana. Kuchoka. Noma. Haya, kuna episode fulani actually nikaa nataja kila mtu. Kuna episode fulani ya jamaa aitwa Kurunzi, Shaban Yusuf and nani huyu Agape. So pia tulishoot the same time. Na hao jamaa kwanza Kurunzi bana, story, hey, ilibidi tumkatize. Now nikishoot yake, betri ya kamera ilikuwa inaenda kuzima, phone ile nilikuwa record backup ya audio pia ilikuwa inaenda kuzima. Nini ingine, na Betri ya lapel pia. So uzuri mia manze hii tazama tu ni God juu. The minute nilimaliza nilianza na ya Shaban. Kingia Agape, the minute tunaambia niaje, thanks for watching wazee, tupatane in the next episode, ra kakazima. So like ili handle ilikuwa ina blink tu, betri zote zilikuwa ina blink tu manze, tunaenda kuzima anytime, but zilikaa for almost 20 minutes, 30 minutes hapo. So by the time namaliza kurecord ndio zikazima zote at once. So you know hiyo tu juu kwanza hata sitaki kufikiria zingezima tukiendelea ingekuwa tu story ingine. So hizo ndio ni interesting challenges bana, ni vitu tu na unapitia tu kwa hii job yetu bana, lazima tu upatane na mashida. Yeah. So nini ingine? Kuna any other? Oh, Twala Ratibu yake at least ilikuwa smooth even though baada yake iko na story mingi. Setup ilikuwa tu sawa, but tulipiga majioni. Sasa hizo shule imenyamaza, haina watu. So but episode yake ilikuwa pia iko na story, story noma sana. Yeah, so yeah, hiyo ndio vitu tumepitia huku, but manze ni fun, like once ukisha edit hiyo episode uione manze iko aired pale, uone ile quality inatoka hapo, na ukiimagine zile mashida ulipitia, hii bro, satisfying kabisa. Yo, ati most interesting episode. Hii unataka kuniweka kwa mashida. Zote zilikuwa sawa. Mimi naweza sema zote ziko sawa, but story ya I guess kila story iko na tu uniqueness yake. So ya Joy ili nice. Actually tukishutia bro. Kwanza ya Joy bana, hiyo kitu imetupitisha mashida. So ndio nilishoot in slow mo mode. Kuna time kuna swali walikuja kutusumbua tukishoot. Actually, yeah, apart from wase kutusumbua na kushoot in slow mo mode, kuna ile limit. Actually, I guess ukishoot na slow motion, kuna hiyo limit ya like kuna point as una record ina ni kama limit ya kushoot, like the time. Kuna ile inakuwa 30 minutes, mostly zinakuwa 30 minutes. So kumbe hiyo ya slow motion I guess ilikuwa 15 minutes ama ni 30 minutes. But most of the time kamera ilikuwa inajizima. But ukiona hiyo episode kuna mali tumeweka mafila things, kuna vitu tumejaza jaza nazo ndio at least zituokolee. Juu kamera ilikuwa inazima, sasa hata unote. Hata kuna vile inalianga ikizima, hiyo iko inalia. So kanazima maana hujanote. So Joy manze, tuseme hiyo ilikuwa one of the best juu outcome yake nayo ni noma. Akina zote ziko sawa. J pale Nizo, episode zote ziko sawa kabisa. But naweza nikiamua tu kurate hizo zingine zote ziko 95% and then hiyo Joy tuweke hapo 96, 97. Yeah, juu hizo challenges tulipitia. But nashukuru wase by the kukubali kupigwa hizi interview bana. Yeah, walikubali bila shida mob. So manze, thanks sana. First of all, kuget as many students na pia lecturers hapa ndani. So tusikie tu story zao, maana inakuanga interesting kusikia story ya msee, yani huku ndio ni huku shule, like hiyo ya shule mnajuana tu, mlikuja tu tuko university si wote, hujui background ya msee. So kile msee ana portray huku kwa class or hata place yote mnapatana naye, hiyo ndio kitu unaiona, but through hizo stories zao unapata backstory ya msee. Una Atwala ame repeat, you know, pre-unit. Siku repeat, like huyu jamaa ameenda shule mingi design hadi pre-unit ameenda shule kadhaa pre-unit. Nani pia Wendy pia ameenda shule mingi the same. Alafu ni you know umesomea shule mob mbaya sana. Nani mwingine, nani pia amesonga songa. Nizo I guess amesomea shule kadhaa, but pia hiyo kumove move. Unasikia story ya Shaban, hiyo familia yao, man Story ya Agape na hizo belief fulani hapo za high school. Kama hujaona hiyo story, enda watch. So wase okay, si ati wamekapitia, but wase wame experience life. Hiyo ndio the joy ya hizi vitu. So vision yangu ni to get more stories huku ndani, and then tugonge lecturers, tugonge staffs pia, tusikie stories zao. Kizara tufike huko juu, wazito wa huku bana, inaweza bamba pia, DVC, VC, yeah. Tusikie tu story yao ama namna gani. So hiyo ndio vision number one, to get more stories hapa ndani. Number two, nini maybe, maybe tunaweza episode like hii kitu inaweza zaa stories zingine huku ndani. Like kuna so many things ambazo hata nimeguza tu kiasi sana. So kuna vitu mob out of hii tu hizi stories, kuna vitu mob zinaweza tokea. Pia shule inaweza tusaidia bana, guest hata akikuja bana, kamaji kidogo hizo vitu zote, yeah. So vision ni kwa manzi kwa tu show kubwa, yani i grow tu fit, yeah, iendelee tu vizuri, yeah, tupate tu stories tamu tamu. Actually the main goal ni stories. Yeah, so hizi episode unazipata pale YouTube
Beyond the Class Podcast,
kwa playlist inaitwa Beyond the Class. Na kama uko hapo hivyo na unajisikia, kujoin, uko na story yako interesting, wewe nishtue, namba yangu inakuanga hapo, wewe nishtue, tupange tupige hii kitu. Better zinakuja manze, season 2. Season 2 stories zinakam pia moto moto. Yeah. So inbox me, tupange kitu, tupige story, tusonge na ama namna gani my friends. Story yangu maybe inaweza kuja kwa season 2. Season 2 inaweza piga story yangu. Niko na story but si interesting sana kama hizi za wasee bana. But maybe probably inaweza kuja season 2. One of the episodes inaweza kuwa yangu. You never know, just stay tuned. Ukiona sawa, usipoiona but itakuja. Lazima nitapiga tu story yangu. Sawa sawa, so thank you so much manze, thank you for the support. Wase watch, unapata mse tu huko shule unasikia nini, by the way, mimi huona YouTube yako bana, naonanga hizo vitu unapostingi na ni interesting sana. Kitu ina encourage, inajenganga msee mbaya sana. So support yenu naiona manze, na nafurahia sana. Actually for anyone ambao content creators huko nje man, we hata hapa shule kuna kitu unafanya, we jitume man. Ukipata tu msee mmoja, hata usitegemee wengi, mmoja tu akwambie bedhe, naona kazi unafanya na unapiga shughuli safi, hii imetosha, songa nayo kabisa. Yeah, si give up, songa nayo kusonga ama namna gani? Yeah, so that's it, tuonane baadaye.